Kwa sasa nampa pasi ya safi sana Joshua Makori, unaipokea?
John Ngoiri naiweka kwenye gamba la kifua alafu naituliza, naangalia kipa amesimamaje. Nikiona naegemea kushoto, achilia dude kulia, itakuwa starehe kubwa. Sasa haraka upesi niwalete ndani wageni wangu wafanikishwa mikiki mikiki siku hii ya Ijumaa, ni Ijumaa Kuu hii. Kwa hiyo leo tunaangazia masuala spoti kiujumla, alafu leo niko na kigogo mmoja kutoka kaunti ya Laikipia. Kule pia kuna mambo makuu wanatarajia kuyafanya, angalau kusuka timu yao ije siku moja ishiriki ligi kuu ya kandanda ya Kenya KPL. Wacha niwalete ndani wageni wangu wafanikishe. Amekaa pembeni kabisa ni Joseph Wambugu, karibu sana.
Asante sana.
Umefuata soka kwa muda mrefu, kipindi kirefu, mshabiki na kila kitu.
Kabisa. Kabisa.
Hapa nyumbani shabiki timu gani?
Gor Mahia.
Miamba. Wacha nimlete Benex Ochieng, karibu sana.
Thank you.
Kocha,
Baraka Football.
uko vizuri? Hiyo ni ya kule Laikipia.
Kabisa. Ya Laikipia. Yes.
Mungu ni mkuu. Sampayo Deno, karibu.
Shukran, tunaishi leo.
Kesho ni kelele. Abdul Kaka, karibu sana.
Shukran, karibu, asante.
Wewe unaniambia kule ndo mambo yako ya kaunti uko vizuri Laikipia.
Kabisa. Yeah.
Nataka tuingie moja kwa moja, tuanze na Miamba Bandari, wako na game yao dhidi ya timu ya Horoya. Wakutana siku ya Jumapili. Leo hii wako Nyayo, wanapasha pasha misuli moto kwa faida ya mechi yao ya kwenda marudiano. Manake pia walifungwa mabao mengi wakiwa ugenini, mabao 4-2. Nafasi ya Bandari unaiona wapi?
Mimi hapo mbeleni nilikuwa shabiki wa Gor Mahia, lakini naona sasa nitaenda kwa mkopo kule Bandari.
Mkopo eh?
Bandari wanafanya kazi ya ziada. Ndio walipigwa mabao 4-2, lakini ugenini ukiwa na mabao mawili uko vizuri, uko sawa. Ukiangalia kipindi cha kwanza kiliisha 2-2, Hassan Abdalla alifunga mabao mawili na kipindi cha pili kilipoenda ndo akapigwa yale mabao mengine mawili. Lakini wakirejea hapa nyumbani na washaona kwanza akisema kwenda uwanjani ni sare. Hamna, hufai kulipa chochote. Wewe jipange saa 9 huo umefika Kasarani, uingie uone mechi ufurahie. Walipoenda kule Guinea, kama uliona ule mchezo, uwanja ulikuwa umejaa. Walishtuliwa na ule uwanja kujaa, na tunatumai kuja hapa nyumbani Jumapili wataweza kushinda. Angalia wana washambulizi wazuri, wana Hassan Abdalla, wana William Adri, wana Yema Mwana. Hawa ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kufunga mabao mengi. Nyuma yao wana ule Collins Agade ambaye anaweza supply ile mipira. Kwa kipa wana huyu Michael Wanyika ambaye amekuwa amejidhihirisha kuwa ni goalkeeper mzuri kabisa na anaweza kushika. Kwa hivyo wakuja hapa Bernard Mwalala hakikishe kwanza ya kwanza hafungwi bao lolote. Wanahitaji tu mabao mawili. Mawili wako ndani.
Wakimfinya mtu mawili komboa ufe, wanaingia awamu ya makundi,
Ikisha 4-4 wana mabao mawili ugenini na wana uwezo hata kufunga mabao matatu, waandikishe historia kwa timu ya pili kwenda zile group stage, na pia watapata mihela milioni ya 27.5, si kidogo.
atakuwa amesimama.
Ni pesa nzuri, ndio wale hawana shida ya pesa, lakini ni vizuri pia wapate hizo pesa na wachezaji pia wawe na motisha. Kwa hivyo ni vizuri na wana nafasi kubwa sana ya kuingia kwenye group stage. Hii ndio nafasi yao kubwa. Kuangalia miaka iliyopita walikuwa wanatolewa kwenye zile playoff, lakini hii wakishinda tu hii moja tu hivi wako ndani.
Bandari FC, kocha wangu, ukifuata soka Kenya kwa muda mrefu, ushindi ule ni kama ushindi, ukipata mabao mawili ya ugenini uko vizuri, ukija nyumbani ni kurekebisha tu mawili matatu. Nafasi ya Bandari FC unaiona wapi?
Bandari naona wako na nafasi ya kufunga na mimi kivyako nawatakia laheri wapate ushindi. Ni vile tu kocha aone apange lineup yake mzuri.
Ben Malala
Ben Malala apange lineup yake mzuri na pee vijana motisha, watashinda.
watashinda ile mechi, itakuwa starehe. Kocha wangu, kama mshabiki, unaonaje Bandari wakitokea mwambao wa pwani?
Jambo la kwanza mimi ni kusihi mashabiki wajitokeze siku hiyo, kwa sababu pia mashabiki pia nao wanapea timu tisho. Kwa hiyo Bandari wanaweza kupata ushindi hapa nyumbani.
Unaonaje kabla niende kwingine?
Bandari wana uwezo, lakini pia naweza sema kwamba lazima wajikakamue. Ni mlima tunapanda juu inategemea tactics ambazo timu ya ugenini itakuja naye.
Ni mlima.
Wanaweza kuja na tactics ya kudefend, alafu pia kama unakumbuka wakati wa Fabish Algeria ile tactical alitumia na ikafaulu. So inategemea tactic ambaye timu zitakuja naye, na pia inategemea Ben Malala atatumia tactic gani ili sisi tuweze kupata bao. Umuhimu ni tupate bao mbili ama tatu tushinde. So mimi naonelea kwamba tunaweza, Hakuna kitu haiwezekani. Kipchoge alituonyesha kwamba hakuna kitu haiwezekani.
Kweli.
So tunaweza na hope na takia Bandari ushindi na coach Malala awe Mr. akuwe very keen na akuwe na very tactical game so that we can tunaweza ingia kabisa.
Unaweza ingia awamu ya makundi. Mungu ni mkuu. Bandari huyu Ben Mwalala tangia kuingia kule Bandari amefanya mambo makuu msimu uliopita, akanyakua ngao ya shirikisho la mpira miguu humu nchini FKF. Wakati ule ilikuwa inafahamika kama Sport Pesa, ndio usichanganyikiwe ukiwa nyumbani. Ile ni ngao ya shirikisho la mpira miguu FKF humu nchini. Alafu akawa amemaliza nafasi ya pili katika ligi kuu ya kandanda ya Kenya msimu huu, anawania kuingia awamu ya makundi ya dimba la mashirikisho ya kandanda barani Afrika CAF siku ya Jumapili dhidi ya Horoya, mechi ambayo wanahitaji ushindi wa mabao 2-0 ili kuingia awamu hiyo na kuandika na kuandikisha historia. Manake mwaka 2016 wakiwa chini ya Twahir Muhiddin waliweza kuondolewa katika awamu ya mchujo.